Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na zoezi la 13 ambalo lina maswali yafuatayo. Ninakuomba uyafanye haya maswali. Baada ya kuyafanya, ninakuomba ufuatilie masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuanze na swali la kwanza ambalo linasema kwamba tafuta mzingo wa umbo hili. Hapa tumepewa umbo la namna hii, wanakuambia kwamba utafute mzingo wake. Ili tuweze kutafuta mzingo wa umbo la namna hii, tutatumia ile kanuni ya kutafuta mzingo wa duara, kwa sababu hili umbo liko kama duara hivi. Kwa hiyo tutatumia ile kanuni ya kutafuta mzingo wa duara. Lakini baada ya kumaliza kutafuta mzingo wa duara, tutagawanya kwa utazidisha na robo tatu, kwa sababu hii ni robo tatu. Tutazidisha na robo tatu. Baada ya kuzidisha na robo tatu, baadaye tutajumlisha na urefu hapa na wa hapa. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi, ni mzingo wa duara ambaye ni pi d au 2 pi r. Tutumie hii kanuni ya 2 pi r. Kwa hiyo tuchukua hii kanuni ya 2 pi r, tutazidisha na robo tatu, yani tatu ya nne, halafu tutajumlisha. Baada ya kufanya hivi, tutajumlisha na urefu wa hapa, urefu wa hapa yani sentimita 14, alafu tujumlishe na urefu wa hapa, na hapa ni sentimita 14 kwa sababu ni nusu kipenyo, kutoka hapa mpaka hapa ni nusu kipenyo. Kwa hiyo utajumlisha na sentimita 14. Utajumlisha sentimita 14 ujumlishe na sentimita 14. Kwa hiyo hii ndio kanuni ambayo itatusaidia kuweza kupata jawabu la hapo. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Kumbuka kwa nini tumejumlishia hizi? Kwa sababu unapotumia kanuni ya kutafuta mzingo wa duara ukatafuta robo tatu yake, duara kumbuka linakuwa liko hivi. Duara linakuwa halina utu mistari. Utu mistari tunakuwa hatumo. Kwa hiyo ukizidisha na robo tatu hapo, ukitafutia robo tatu yake, manake utatafuta umbo ambalo halina utu mistari, kwa sababu ukilikata hii duara ukilikata unapata umbo ambalo halina tu mistari hutu. Kwa hiyo ndio maana hapa inatakiwa ujumlishie na haka ka mstari na haka ka mstari, yani jumlisha sentimita 14 ujumlisha sentimita 14. Hapo ndo unaweza kupata mzingo wa hili umbo. Kumbuka mzingo ni mzunguko, Mtu unakuwa unazunguka. Kwa hiyo hapa itakuwa tutatumia hiyo kanuni ambayo nimeshaandika hapa juu, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 2 mara pi. Pi ni 22 juu ya 7 mara r. R ni sentimita 14. Tutazidisha na robo tatu, tatu ya 4, alafu tujumlishe na sentimita 14, tujumlishe sentimita 14. Ukifanya hapo itakuwa hivi. Hapa kwa saba hapa ni moja, kwa saba hapa ni mbili. Kwa mbili hapa ni mbili, kwa mbili hapa ni moja. Haya, ukizidisha hapo itakuwa ni 22 mara ni 44. 22 mara 2 ni 44 mara 3. 22 mara 22 mara 2 ni 44. Ukizidisha mara 3 hapo itakuwa ukizidisha hapo itakuja iwe 132 juu ya 2.
Ya 32 juu ya 2 manake itakuja 66. Kwa hiyo itakuwa 66, 66 ujumlishe 14 ujumlishe 14. Ukijumlisha hapo itakuja iwe 94. Kwa hiyo mzingo hapa ni sentimita 94. Kwa hiyo mzingo wa hili umbo ni sentimita 94. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba tafuta eneo la trapeza ifuatayo. Hapa tutatumia kanuni ile ya kutafuta eneo la trapeza, ambayo kanuni ya kutafuta eneo la trapeza inasema kwamba eneo la trapeza ni sawasawa na nusu h alafu a kujumlisha b. Manake hapa itakuja iwe ni nusu mara h. H ni ngapi? H ni urefu kwenda juu, yani sentimita 9 hapa. Sentimita 9 tutajumlisha na tutazidisha na a kujumlisha b. Hapa tutajumlisha sentimita 40 kujumlisha ili tupate b, maana yake ni urefu wa hapa ni 8 kujumlisha hapa ambapo ni panalingana na huku juu ambapo ni 40, sentimita 40, na hapa pia ni 8 kwa sababu kama mstari kanaonyesha kwamba hapa na hapa vinalingana. Kwa hapa ni sentimita 8. Kwa hiyo hapa itakuwa ni kujumlisha b ambayo ni 8, sentimita 8 kujumlisha sentimita 40 kujumlisha sentimita 8. Hapa itakuja iwe nusu mara sentimita 9 mara ukichukua 40 ujumlishe 8 ni 48. Ujumlishe 40 88, ujumlisha 8 inakuja 96. Kwa hiyo hapa unazidisha na 96 hapa. Kwa hiyo hapa ukirahisisha kwa 2 ni 1, kwa 2 hapa itakuja iwe 48. Ukichukua sentimita 9 mara sentimita 48 unapata sentimita za eneo 432. Kwa hiyo eneo la trapeza hiyo ni sentimita za eneo 432. Hili ndio jibu. Sasa tuende swali. Sasa tuendelee na swali lingine ambalo nasema kwamba Daniel alinunua debe la mahindi na kuuza kwa shilingi 15,000 ikiwa alipata hasara ya 20%. Nini bei ya kununulia? Daniel alinunua debe la mahindi na kuuza kwa shilingi 15,000 ikiwa alipata hasara ya 20%. Nini bei ya kununulia? Daniel alinunua debe la mahindi na kuuza kwa shilingi 15,000. Alinunua debe la mahindi huyo Daniel akaliuza kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo maana yake hapa tumepewa bei ya kuuzia. Bei ya kununulia ndo hatujapewa. Tumepewa bei ya kuuzia kwamba ni shilingi 15,000. Ikiwa alipata hasara ya 20%. Kwa hiyo hapa tumepewa hasara katika asilimia ambayo ni 20%. Nini bei ya kununulia? Tunauliza bei ya kununulia kwamba ni ngapi? Bei ya kununulia ndio hatuna pia. Kwa hiyo hapa ili upate bei ya kununulia unaweza kutumia hii kanuni za hasara, kwamba hasara ni sawa na bei ya kununulia utoe bei ya kuuzia. Kumbuka hapa kwenye hasara tunachukua bei ya kununulia tunatoa bei ya kuuzia, kwa sababu ili mtu apigwe hasara maana yake anakuwa amenunua kitu kwa pesa kubwa anakiuza kwa bei ndogo. Na ndio maana tunachukua bei ya kununulia tunatoa bei ya kuuzia. Anakinunua kwa bei kubwa anakiuza kwa bei ndogo. Ni kinyume cha faida. Faida utachukua bei ya kuuzia utatoa bei ya kununulia, kwa sababu mtu ananunua kwa bei ndogo anauza kwa bei kubwa kwa upande wa faida, ila kwa hasara ni kinyume chake. Sasa tukiangalia hii kanuni, hasara hatuna hasara hapa. Ni sawa na bei ya kununulia. Bei ya kununulia hatuna na yenyewe. Utoe bei ya kuuzia. Bei ya kuuzia tumepewa kwamba ni shilingi 15,000. Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo inatakiwa vitafutwe. Kwa hiyo hatuwezi tukaitumia. Hatuwezi tukatumia kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo inatakiwa vitafutwe. Kwa hiyo tuangalie kanuni nyingine ambayo inasema kwamba hasara katika asilimia ni sawasawa na kuchukua Hasara ya kununulia uzidishe kwa 100. Hiyo ndo hasara katika asilimia. Sasa na hii ukiangalia hii asilimia katika hasara katika asilimia tunayo. Hasara katika asilimia tunayo ambayo ni ngapi? Ambayo ni 20, ni asilimia 20. Alafu hasara hatuna. Hasara hatuna. Alafu bei ya kununulia na yenyewe hatuna. Tunazidisha kwa 100 asilimia. Sasa ili tupate bei ya kununulia inatakiwa tuangalie hapa. Tubakize hasara peke yake huku. Alafu kitu tutakachokipata tukichomeka hapa kwa hasara, baada ya kuandika hasara tuandike hicho kitu. Kwa hiyo ili tubakize hasara peke yake kwenye huu mlinganyo wa pili huu, maana yake itakuwa hivi. Hizi alama zinakwisha, hii alama za asilimia zinakwisha, anabaki 20 ni sasa na hasara, sasa na hasara juu ya bei ya kununulia uzidishe kwa 100. Ukizidisha kwa bei ya kununulia kila upande itakuwa huku na huku, hapa bei ya kununulia na bei ya kununulia zinakwisha, tunabakiza 20 mara bei ya kununulia ni sawa sana hasara mara 100. Ukigawanya kwa 100 kila upande, na hapo ukigawanya kwa 100, hapo utabakiza hasara ni sawa na 20 mara bei ya kununulia juu ya 100. Hapo ukirahisisha kwa 20, hapo ukirahisisha kwa 20 ni 1, kwa 20 hapa ni 5. Kwa hiyo maana yake itakuwa hasara ni sawasawa na 1 ya 5 mara bei ya kununulia. Kwa hiyo hapa juu badala ya kuandika hasara kwenye hili neno hasara kwenye hiyo kanuni, kwenye huu mlinganyo wa juu tutachomeka hiki kitu. Kwa hiyo ukichomeka hicho kitu kwenye hasara itakuwa hivi. Itakuwa hii moja mara b, bei ya kununulia itakuwa ni bei ya kununulia juu ya 5 ni sawa sawa na bei ya kununulia we utoe 15,000, ambapo hapa kwenye bei ya kununulia unaweza ukaifanya ukaiandika ikawa B. Tunaweza tukaifanya ikawa B. Ukifanya kuwa B hiyo bei ya kununulia itakuwa ni B juu ya 5 ni sawa na B N 15,000. Kwa hiyo ili uondoe sehemu hapa utazidisha kwa 5 kila upande, kwa 5 kila upande. Sasa hapa itakuwa hivi. 5 5 zinakuisha hapa, itabakiza B ni sawa sawa na 5B, sawa na 5B ambayo utoe kumbuka na hapa una 15,000 mara 5 itakuwa hivi, itakuwa 75,000. Kwa hiyo ili ubakize B peke yake huko, ili tutafute B itakuwa hii 75,000 inarudi huku inakuwa chanya. Hapa ilikumbuka ilikuwa hasi, ilikuwa ni kutoa. Itakuwa 75,000 ni sawa sawa na 5B utoe hii B inarudi huku inatolea, utoe B, ambapo itakuja iwe 4B ni sawa sawa na 75,000. Ni sawa sawa na 75,000 ugawanya kwa nne kila upande.
Itakuwa hivi B itakuwa ni sawasawa na hii ukigawia hii 75,000 gawanya kwa 4 ambayo inakuja 18,750. Kumbuka B ilikuwa ni bei ya kununulia. Kwa hiyo bei ya kununulia ilikuwa ni shilingi 18,750. Kwa hiyo hili ndio jibu. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba wakulima sita walilima shamba la hekta 3 kwa siku 10. Ikiwa wakulima wanne wangeongezwa na kufanya kazi kwa kadri ilivyotakiwa, hekta hizo 3 zingelimwa katika muda gani? Hekta hizo 3 zingelimwa kwa muda gani? Swali liko namna hiyo kwamba ikiwa wakulima sita, kwa hapa vitu tulivyopewa hapa tumepewa wakulima. Tumepewa wakulima. Wakulima wako wangapi? Wakulima ni sita. Tukapewa shamba la hekta 3. Shamba tukapewa kwamba ni hekta 3. Wakulima hawa sita walilima hilo shamba la hekta 3. Kwa siku ngapi walilima? Kwa muda wa siku 10. Ikiwa wakulima wanne wangeongezwa hapa kwenye sita tukiongeza 4, maana yake sisi tunapata 10. Ikiwa hapa kwenye sita tukiongeza 4 ambayo ni 10, na kufanya kazi kwa kadri ilivyotakiwa, hekta hizo 3 au 10, hiyo shamba la hekta 3 watalilima, zingelimwa katika muda gani? Watalima kwa muda gani hapa? Tunajiuliza hapa swali. Watalima kwa muda gani? Unaweza ukafanya hivi, ukapiga mishale hii ya cross multiplication, mshale unatoka hapa unakuja hapa, unakuja hapa, alafu mshale mwingine unakuja hapa, alafu unakuja hapa. Kisha fanya hivyo unatengeneza kama mlinganyo ambapo itakuwa ni 10 mara 3 mara hii alama ya kuuliza labda tuseme ni y, ni sawa sawa na 6 mara 3 mara 10. Sasa hapa 10 mara 3 ni ngapi? Ni 30 mara y ni 30 y. Alafu ni sawa sawa na 6 mara 3 ni 18. 6 mara 3 ni ngapi? Ni 18 mara 10 180. Tukigawanya kwa 30, kwa 30 kila upande ili tubakize y, y itakuwa ni sawa na 6. Kwa hiyo hao wakiongeza wanne, ikiwa wakulima wanne wangeongezwa, zingelimwa kwa muda wa siku 6, zingelimwa kwa muda wa siku 6. Kumbuka hii y ni siku. Kwa hiyo zingelimwa kwa siku 6. Ikiwa wangeongeza wakulima wanne wakawa 10, zingelimwa kwa siku 6. Hili ndio jibu. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba gari la abiria liliondoka kutoka kituo A saa 2 asubuhi kuelekea kituo B umbali wa km246. Ikiwa mwendo kasi wa hilo gari ulikuwa kilomita 82 kwa saa, je, lilifika kituo B saa ngapi? Hilo gari lilifika kituo B saa ngapi? Gari liliondoka kutoka kituo A kwenda kwenye kituo B saa 2. Muda wa kuondoka ilikuwa ni saa 2, ndio tumepewa saa 2 asubuhi, muda wa kuondoka saa 2 asubuhi.
Kuelekea kituo B umbali wa kilomita. Kwa hiyo umbali uliopo kati ya A na B ni kilomita 246. Umbali kati ya A na 8B ni kilomita ngapi? Ni kilomita 246. Ikiwa mwendokasi wa hilo gari, kwa hapa tumepewa mwendokasi. Tumepewa mwendokasi. Mwendokasi ambao ni ngapi? Mwendokasi wa hilo gari ni kilomita 82 kwa saa. Je, lilifika kituo B saa ngapi? Tunauliza lilifika kituo B saa ngapi? Maana kama liamsha hapa saa 2, muda wa kuondoka kutoka kwenye kituo A kutoka saa 2, je, kuja kufika hapa ilikuwa ni saa ngapi kwenda kituo B? Maana tutatafuta masaa yaliyotumika. Tukishayapata masaa yaliyotumika kutoka kwenye A kwenda B, tutakuja tuyajumlishia hapa. Hapo ndo tutakuja tupate ilifika kituo B saa ngapi. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi, tutatumia kanuni ya mwendo kasi kwamba mwendo kasi ni sawasawa na umbali ugawanye kwa muda. Umbali ugawanye kwa muda. Sasa hapa mwendo kasi tunao, tumepewa kwamba ni kilomita 82 kwa saa. Ni sawa sana umbali. Umbali tunao. Umbali tumepewa kilomita 246. Muda hatuna. Kwa hiyo ili tupate muda unazidisha kwa muda kila upande. Kwa muda, na hapo unazidisha kwa muda. Hapa muda na muda zinakwisha, na baki muda ni sawa sana muda time mara kilomita 82 kwa saa ni sawa sana kilomita 246. Ili tupate muda unagawanya kwa kilomita 82 kwa saa na huku unagawanya kwa kilomita 82 kwa saa. Kwa hiyo muda hapa utakuja upate utapata hii 246 ugawanye kwa 82 inakuja ngapi? Inakuja 3. Hapa juu kuna kilomita, hapa chini kuna kilomita kwa saa. Kwa saa. Kwa hiyo ukichukua kilomita ukagawanya kwa kilomita kwa saa, itakuwa hivi kilomita hii inakuwa inazidishwa, hii saa inapanda juu, alafu kilomita inashuka chini. Hii kilomita na kilomita zinakwisha, inabaki saa. Kwa hiyo ni saa 3. Kwa hiyo ni saa 3. Haya. Sasa manake ili ilitoke kituo A kwenda B ilitumia masaa 3. Ilitumia saa 3. Kwa hiyo ndo utakuja uzijumlishe hapo kwa muda lilipoondoka. Liliondoka saa 2. Tuseme saa 2 kamili. Ukijumlisha za asubuhi. Saa 2 kamili ya asubuhi. Ukijumlisha hapo kwenye 3, masaa 3 kamili, unapata 0 0, unapata 5. Kwa hiyo ni saa 5 asubuhi. Ilifika kituo B saa 5 asubuhi. Hili ndio jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya FRANCADEMY, ninakuomba ufanye maswali yafuatayo. Ukimaliza kuyafanya, ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY, lakini vile vile nakuomba ufanye mazoezi yote ambayo yameshafanyika, yani kuanzia zoezi la kwanza mpaka zoezi la 12, hakikisha yote unayafanya. Asante sana kwa kutazama.